Na je, vipi kuhusu adhabu ambazo tunawapa watoto ama corporal punishments? Lakini hizi corporal punishments zinakuwa za kupitiliza. Kiukweli ni kwamba fikra ama saikolojia ya mtoto yoyote akiwa anaanza kukua kabisa, mtoto kuanzia akiwa ana miezi 6 mpaka miaka 2 na anavyozidi kuendelea, anakuwa ni mtoto ambaye anaweza kukusikia na akafata kile ambacho unamwambia akitimize au akifanye. So wazazi wengi wanaona kwamba badala nimwambie mtoto hiki na hiki si sawa, fanya hiki, wanatumia njia ya adhabu ili kumkumbusha mtoto ama kumweka kwenye mstari. Lakini vipi ambavyo adhabu ambazo zinakuwa zimepitiliza, kwa maana ya kwamba mtu anampiga mtoto mpaka mtoto anakuwa kwenye hali ambayo si salama kabisa. So tunapofanya hizi adhabu za kupitiliza ama corporal punishment kwenye extent ambayo inakuwa ni too much, kwanza kabisa unamjengea mtoto wasiwasi, unamjengea mtoto uoga, lakini pia unampunguzia namna ya kusema kwamba kuamini kwamba nina watu ambao ninaweza kukimbilia kwao pindi ninapokuwa na matatizo mbalimbali. So unakuta mtoto amepatwa na changamoto moja au mbili, anatamani apate mtu wa kuzungumza naye, lakini anaogopa, nikifika kwa baba, kwa mama ama kwa mlezi wangu atanichapa. So tunapowajengea huu uoga kwa sababu ya kuwapa adhabu zinazopitiliza, tunaondoa urafiki kati ya sisi na watoto wetu, kati ya sisi walezi na watoto wetu, kitu ambacho ni muhimu sana katika makuzi ya watoto. So inabidi tuzingatie ni kwa vipi tunawaadhibu watoto na ni kwa namna gani.